Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bisani ila yaumiddin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, huwa rasulullahi ila nnasi kafa hadana ila alkhair wa abadana ani shar wa ahya alfadail, mtume ambaye ametumilizwa kwa watu wote, mtume ambaye ametongoza katika mambo ya kheri, mtume ambaye ametweka mbali na mambo ya shari, mtume ambaye ameuhisha mambo yaliyokuwa bora mpaka Uislamu hivi sasa ukawa uko juu. Yajibu alaina taatuhu, ni wajibu juu yetu kumtii mtume sallallahu alaihi wasallam, kama qala subhanahu wa ta'ala, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Ahiba fillah, tupo katika risala yetu ya Nawaqidhul Islami, vichanguzi vya Uislamu. I'lamu anna nawaqidhal islami asharatun nawaqidha, tambua ewe Muislamu, hakika vichenguzi vya Uislamu ni 10. Tukaeleza kichenguzi cha kwanza katika vichenguzi 10, ashirku fi ibadati llahi azza wa jalla, ni kufanya ushirikina au kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada yake. Kadhalika tukaeleza katika darsa lilopita ibada miongoni katika ibada zenye kumpendeza Allah subhanahu wa ta'ala, adhabhu, kuchinja. Limadha? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema fasalli li rabbika wanhar. Kuchinja ni miongoni katika ibada. Kenda hija, Allah subhanahu wa ta'ala amewajibisha kuchinja. Kadhalika wasioenda hija watachinja Idul Adha, kadhalika kuna hakika, kadhalika kuna kadha wa kadha. Yote hayo mtu afanye liwajhi llahi subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kujitakasa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna baadhi ya watu na wanachinja liljinni, kwa ajili ya majini, au wengine wanachinja kwa ajili ya makaburi. Jambo hilo katika Uislamu limekatazwa, halifai kabisa, na yoyote atakayefanya hivyo atambue kwamba huyo amejitoa katika Uislamu, akachinja kwa ajili ya majini, akachinja kwa ajili ya kujikurubisha kitu ambacho hakipaswi kujikurubisha nacho, huyo atakuwa amefanya ushirikina katika ibada. Na ibada kiujumla ni kullu ismun au al-ibadatu ismun kullu ma yarda ilahun sami'un, ni kila ambalo analoliridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio ibada, imma fi'lun au imma qawlun, imma iwe kitendo au imma kauli, maneno mazuri inaingia pia katika nini? Katika ibada. Leo tuone katika athani, kichenguzi cha pili. Kichenguzi cha pili, man ja'ala bainahu wa baina Allahi wasaita yad'uuhum wa yas'aluhum wa yatawakkalu ilayhim kafara ijma'an. Kichenguzi cha pili kinatuambia kwamba miongoni katika vichenguzi 10, man ja'ala bainahu wa baina Allahi wasaita, mtu ambaye atakayejalia, atakayefanya kati yake yeye na kati ya Mola wake kile ambacho cha kati. Kitu cha kati ni vipi? Tunaona mfano katika baadhi ya ndugu zetu waliokengeuka katika mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu anaenda kwenye makaburi, anayaabudia hayo makaburi, kisha na kujidhanisha kwamba anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kupitia lile kaburi. Ima mtu anaenda kwenye miti, Anaenda kwenye huo mti na kuabudia mti na kuamini kwamba kile anachoomba kupitia huo mti basi Allah subhanahu wa ta'ala anamsikiliza na kutakuwa kujibiwa kwake ni haraka zaidi. Kadhalika sio hivyo tu, watu ambao wanakwenda kuabudia mizimu. Tunaona watu wanakwenda kwenye mizimu, wanaabudia, wanakwenda sehemu mbalimbali kwa waganga, kwa wachawi, wanaenda kutawakal kwa watu hao, kama ilivyokuwa katika watu wa huko, watoto wa Nuhu, kina Wadda, kina Sua, Yautha, Nasara. Watu walitengeneza makaburi, walitengeneza katika makaburi yao, wakatengeneza katika sehemu zao, majalisi zao, wakatengeneza masanamu, kisha watu wakaenda kuabudia sehemu hizo, wakaabudia. Lakini wakayafanya hayo wakadhania kwamba kule kufanya ndiyo taqarruba ila Allah subhanahu wa ta'ala. Basi mtu ambaye atakayejalia, man ja'ala bainahu wa baina Allahi wasaita, mtu ambaye atakayejalia kati yake yeye na kati ya Allah subhanahu wa ta'ala, yad'uuhum, atakiomba iko kitu au kukiomba hao watu ambao yeye anajalia kwamba huyu nikienda kumuomba au kutawakal, basi Allah atanijibia. Wayasaluhum, na kukiuliza. Bimaana kukiuliza vipi? Ni aina katika aina za kuomba, kama vile wengine wanapoenda kuyaomba makaburi au kuomba nini masanamu au kuomba miti au kuomba majini na vitu vingine. Kisha wayatawakkalu ilaihim, na kisha na kutawakal, kukitegemea kitu hicho, ima kwa manfaa au anategemea kwamba kitu hicho kitamletea madhara. Naam, kafara ijmaa, huyo amekufuru kwa ijmaa ya wanachuoni, huyo ametoka katika Uislamu. Tazama Allah subhanahu wa ta'ala alivyojitakasia katika dini yake. Ala, tambueni enyi Waislamu, tambua ewe muumini, lillahi dinul khalis, kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuna dini ambayo iliyotakasika. Dini iliyotakasika ni dini gani? Dini ya Uislamu. Dini ya Uislamu ni dini ambayo khalis, dhalika dinul qayyim, hiyo ndio dini ambayo fanyaje, iliyonyoka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhina takhadhu min dunihi, na wale ambao wenye kufanya kinyume chake au kinyume na Uislamu au kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, auliyaa ma na'buduhum, wale vipenzi vyao ambao wao waliwaona kwamba ni wema au walifanya jitihada zao kwa wema wao, kisha wakafanya kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, wakaenda kuabudia katika makaburi yao au wakaabudia katika zile athari zao ambazo walizoziacha. Naam, auliyaa ma na'buduhum illa yuqarribuna ila Allahi zulfa, wakategemea kwamba sisi hatuabudi wao isipokuwa tunafanyaje? Tunajikurubisha au tunajikurubisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mazuri ambayo aliyoyafanya. Tambueni, tambueni kwa Waislamu, jambo hilo halifai, jambo hilo halifai. Laiti kama Allah subhanahu wa ta'ala angekuwa anataka jambo hilo, lau arada Allahu an yattakhidha walada lastafa mimma yakhluqu ma yasha subhana. Tazama, Allah ametakasika na vitu vyote ambavyo watu wanamzushia na uongo, kisha wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tambua ewe Muislamu, ewe ndugu yangu, katika ibada yako unayoifanya jitahadhari sana katika kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, usije ukaingiza na kitu kingine chochote, hali ya kuwa yeye Allah tayari amefanya khitabu kwa mja wake kwamba yoyote akitaka kuniomba basi ajue, tambue wazi kwamba mimi nipo karibu na mja huyu, na lolote atakaloniomba basi nitampa atakavyoniomba. Haya ni maneno Allah subhanahu wa ta'ala, fa inni qaribun ujiba da'i idha da'ani, kwamba mimi nipo karibu mno kwa mja wangu pindi ambapo anapofanyaje, anaponiomba. Kwa nini wewe sasa unakwenda kuabudia masanamu, unaenda kuyaomba masanamu, sanamu ambalo halina manufaa wala halidhuru wala yatatakallam wala halizungumzi wala yasma'u na wala halisikii. Hakuna kitakachokufadhilisha kwa huyu sanamu. Sio hivyo tu, unakwenda kuomba miti, mti ambao hakutakuwa kwa kwena manufaa yoyote kwa kile unachokiomba.
Wachilia hivyo, unaenda kwenye makaburi, unaenda kufanya tawakkal, unaenda kuyaomba makaburi, hali ya kuwa wale waliokuwemo kwenye makaburi wanatarajia dua zako, wanatarajia huruma zako, waombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndicho tumefundishwa katika Uislamu wetu, ndicho kilichofundisha katika Uislamu wetu. Ndio maana Allah akasema ala lillahi dinul khalis. Naam, hiyo ndio dini ambayo iliyotakasika, ambayo haikuchanganyikana na kitu chochote ambacho chenye kumuhusisha Allah subhanahu wa ta'ala nidan khalas. Kadhalika tumalizie kichenguzi cha tatu katika vichenguzi vyetu 10. Cha tatu, man, mtu ambaye lam yukafiri almushrikina, hakuwakufurisha washirikina katika ule ukafiri wao wanaofanya, kwamba wewe unajinasibisha kwamba wao wako haki na wapo sahihi katika ibada zao, naam, au shaka fi kufurihim, au wala utii shaka katika kule kukufuru kwao wanavyofanya matendo yao, wewe utii shaka, au sahaha madhhabahum, au kasahihisha madhehebu yao kwamba wako sahihi kwa mwenendo wanaofanya, kafara, mtu huyo ametoka katika Uislamu. Mtu huyo ametoka katika Uislamu. Na hilo lipo kwa watu wengi sana. Utawaona kwamba wao wanaona tuko sawa na wale ambao wenye kumkufuru, wale ambao hawapo katika Uislamu. Tambua kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati alipojiwa na Makuraishi na watu wa Makuraishi walimtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam aabudu miungo yao na Muhammad aabudu miungu yao na wao wamwabudu Mungu wa Muhammad. Muhammad akakataa hilo, akasema hilo haliwezekani, eti nyinyi mimi niabudie miungu yenu na nyinyi mje kuabudu miungu yangu. Yani itumike maratan maratan, yani muda wanaabudu huku, muda wanakuja na abudia huku. Bi maana kwamba ile kuleta usawa katika nini? Katika dini. Kuleta usawa katika dini. Baadaye wakaja tena mara nyingine kumtaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ayaondoshe katika Qur'ani yale ambao wao wanasemwa vibaya kutokana na nini? Na kule kuabudia kwao sio katika njia ya haki. Wakasema Muhammad inabidi uondoshe katika yale ndani ya Qur'ani yenye kutusema sisi katika kuhusiana baba zetu au miungu yetu. Lakini Allah akashusha jawabu kwao, kwambiaje? Kwamba hiyo Qur'ani haitoki kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haitoki kwa matakwa yake. Na pia Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambiaje? Amwambia hawaambia hao makafiri, qul ya ayyuhal kafirun la a'bud ma ta'budun. Hapo inaonyesha kwamba kuna utofautiano wa ibada, sawa? Ibada ya haki na ibada ya dhalala, ibada ambayo sio ya haki. Kwa hiyo Muislamu, ni jukumu lako usiswahihishe dhehebu lolote nje na Uislamu, usiswahihishe madamu unajua kwamba huyo la yaabudu Allah, hamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, mwambie wewe ni kafiri, wewe haupo katika dini ya haki. Usiseme kwamba eti zote ni dini, Mungu ni mmoja, tunamuomba. Ndio watu wanabakia kusema hivyo kwamba eti zote ni dini. La, Uislamu husemi hivi, bali tunajua dini ni moja tu. Dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni Uislamu khalisan. Ala lillahi dinul khalis huwa alislam. Na ni nini? Nao ni Uislamu.